Tunasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 23, unasema hivi: Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. MTAWATAMBUA kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema na iwe kwako na rehema na amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kwa maneno yako mwenyewe, kwa maneno yako mwenyewe utahukumiwa, na kwa maneno yako mwenyewe utahesabiwa haki. Kwamba mtumishi wa Mungu anatakiwa kujua kile anachokihubiri mwenyewe ndicho kitakachomhukumu siku ya mwisho, na kile anachokihubiri ndicho kitakachomhesabia haki yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi, kama Mungu Baba yetu alivyosema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kila anayempenda Mungu na kumhofu Mungu, kila anayemtii Mungu lazima ajue kumcha Mungu ni kumsikiliza Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Kama mtu anasema yeye ni Mkristo, lakini maneno aliyonayo moyoni au neno analolihubiri na neno analolipokea siyo neno la Yesu Kristo, ajue huyu ni muasi, ni mpinga Kristo huyo. Kwa sababu kuhubiri neno la Mungu ni kuhubiri neno la Yesu Kristo. Kumcha Mungu ni kuwa na neno la Yesu Kristo ndani ya moyo wako, na huo ndio uzima wa milele. Vinginevyo wewe ni muasi. Watu wanatakiwa kujua hilo. Kwa hiyo mtu ajipeleleze katika kumcha Mungu kwake, anamcha Mungu kwa neno gani? Unamcha Mungu kwa maneno ya dunia? Unahubiri mambo ya dunia yasiyofaa, mambo yanayoharibika, yasiyo na uzima, hayatoki mbinguni, wewe unahubiri madhabahuni. Hilo neno litakuhukumu siku ya mwisho. Au unahubiri neno la mbinguni, neno la Mungu Yesu Kristo, mwili na damu yake. Lazima ujichunguze mwenyewe. Lazima tujichunguze, tunamcha Mungu kwa maneno gani? Maneno yako mengi, mengine kutoka kuzimu. Unamcha Mungu kwa maneno gani? Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7. Sura ya 7 mstari kuanzia 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo. Jihadharini tena muwe makini na hawa manabii wa uongo. Manabii wa uongo hawa, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo. Jihadharini na watu hawa. Watu hawa ni watu hatari, wanaonekana kama ni watumishi wa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Anasema kwamba wamevaa ngozi ya mwanakondoo. Sasa wamejificha, ni wapinga Kristo, lakini hawaji kujitambulisha kama wao ni wapinga Kristo. Wanajitambulisha wao ni wachungaji waliotumwa na Yesu Kristo. Wanajitambulisha wao ni manabii na mitume wametumwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo makanisa yao wanajitambulisha kwa jina la Yesu Kristo kwamba sisi ni Wakristo, lakini ni mbwa mwitu wakali. Wanamwaga damu ya watakatifu, wanamwaga damu ya watu wengi wanaomtaka Yesu Kristo.
Wanawapoteza watu wengi kuzimu. Watu wanamtaka Yesu Kristo, lakini wao wanahubiri mambo ya kuzimu, kuwaleta watu kwa ibilisi shetani. Bwana wetu Yesu Kristo anasema kuweni makini na watu hao, tena kuweni makini kweli. Ni manabii wa uongo, walimu wa uongo, manabii na mitume wa uongo, wachungaji hatari wanaompinga Yesu Kristo. Ni adui wa msalaba wa Yesu Kristo, ni adui wa mwili na damu ya Yesu Kristo, ni wadui wa neno la uzima. Wao wana maneno ya dunia hii yanayohusu mwili tu, hawana neno la mbinguni. Wana maneno ya kuzimu yanayoweza kuwapa watu mauti ya milele, lakini kwa nje yanaonekana kama ni mafundisho ya kupendeza sana. Hayana uzima, yana mauti. Neno la kuzimu, wanamtukuza shetani ibilisi, wanahubiri mambo ya dunia. Mahubiri yao ukiwatazama wana moyo kweli kweli, lakini moyo wao sio kumtukuza Yesu Kristo. Hawamtii Yesu Kristo, ni adui wa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo sababu wanahubiri fedha na mali, vitu viharibikavyo vya dunia hii visivyo na uzima. Wanahubiri majumba na magari. Kwa sababu gani? Wanajionyesha kabisa kwamba hawa wenyewe ni wapinga Kristo, adui wa msalaba, adui wa mwili na damu ya Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anasema jihadharini na watu hao, tena jihadharini. Sasa tutawajuaje? Tutawajua rahisi tu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema mtawatambua kwa matunda yao. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa njia ya kuwatambua hawa watu. Tambua, angalia matunda walionayo, matunda yao ni yepi? Kwa sababu imani haionekani kwa macho. Mtu akikwambia namwamini Yesu Kristo, huwezi kuona. Yeye amesema tu, lakini ndani ya moyo huwezi kumjua kama huyu kweli anamwamini Yesu Kristo au ni adui wa Yesu Kristo. Lakini wao wanasema tu, mimi namwamini Yesu Kristo, tunampenda Yesu. Hii haiwezi kutuonyesha kwamba hawa ni watumishi wa Kristo. Kusema tunampenda Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe anasema hii huwezi kumtambua, ila utamtambua kwa matunda yake. Nani aliyemjua Yuda? Nani aliyemjua Yuda Iskariote kwamba huyu ni muasi? Yuko mezani kwa Bwana, anakula mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo akimtazama anajua mmoja wenu amenisaliti. Hata wanafunzi hawakumjua Yuda Iskariote kwamba ndio msaliti, kwa sababu anaonekana anamwamini Yesu Kristo na yuko katika kundi la watumishi wa mitume wa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, lakini kumbe ni muasi, msaliti. Kwa imani huwezi kumtambua mtu. Yuko anamkumbatia Yesu Getsemane, anamkumbatia, anasema Rabi, anamkumbatia. Watu wakitazama wanafikiri kwamba anampenda Bwana wetu Yesu Kristo, kumbe ni adui, yuko pamoja na wapinga Kristo. Lakini ukimtazama Yuda, tendo la kwanza ameshikilia fedha, fungu la fedha na mali, utajiri ameushikilia ambao ameupata kwa mpinga Kristo, anauchanganya pamoja na damu ya Yesu Kristo kuharibu kabisa, amekuja kuchafua Injili. Bwana wetu alipomtazama akasema, mmoja wenu amenisaliti. Lakini jambo la pili, anaonekana anamkumbatia Yesu Kristo, lakini angalia nyuma ya Yuda ana kundi kubwa la wapinga Kristo, wote wana mapanga na malungu, wanakuja kumtafuta Yesu Kristo, na anamkumbatia kana kwamba anampenda, kumbe anamuasi. Mtawatambua kwa matunda yao. Watu hawa hawana matunda, hawana matunda mema. Kama kweli ni mpinga Kristo, huwezi kuona matunda mazuri huwezi kuona, utaona tu hatari iko kwao. Matunda yao mtawatambua kwa matunda yao. Sasa Mungu anatuonyesha matunda hayo ni matunda gani, ili tukiyaona hayo matunda tujue hawa ni Wakristo. Tukiwaona hayo matunda tutasema hawa ni watumishi wa Yesu Kristo waliotumwa kwa Yesu Kristo. Hawa hawana shida, hawa ni Wakristo hawa. Tutaunga nao, tutaabudu pamoja nao, tutafanya kila kitu pamoja nao tukiyaona hayo matunda. Lakini tusipoyaona hayo matunda ambayo Yesu Kristo anayataja, tutajua hawa hata kama ni wazuri kiasi gani hawana Kristo.
Hata kama wamekuwa wameboresha huduma zao, wana makanisa mazuri yanapendeza, lakini kama hatutaona matunda ambayo Yesu Kristo ameyataja, hawa sio Wakristo, hawa ni adui wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anaorodhesha matunda ya kuyaona ambayo haya yatatujulisha hawa ni Wakristo. Anasema hivi, je, mtu huchuma zabibu katika miiba? Yesu Kristo anasema hapa, je, watu huchuma zabibu katika miiba? Anatujulisha kwamba mtakapoona zabibu za kuwafaa watu, hao ni watu wangu. Zabibu, matunda yao MTAWATAMBUA kwa matunda yao. Matunda yao ni nini? Upendo. Mungu anamaanisha hapo, mtawatambua hawa watu kama ni wangu. Upendo, upendo kwa ndugu. Lazima angalieni hilo kitu. Ukristo, kusema mimi ni Mkristo, hii siyo tiketi ya kumjua huyu ni Mkristo. Anaweza akakudanganya kwa sababu hujui ndani ya moyo anawaza nini, lakini angalia, anao upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huo ndio kioo cha kumtambua huyu ni Mkristo au huyu ni mtumishi wa kweli wa Yesu Kristo. Upendo, matunda yao. Na anaposema upendo, anaonyesha kitu cha kuonekana kwao, anasema zabibu. Je, mtu anachuma zabibu katika miiba? Haiwezekani. Miiba haiwezi kuzaa zabibu, ila zabibu huzaliwa kwa mzabibu. Zabibu siku zote zinapatikana kwa mzabibu. Kwa hiyo tutawajua hawa ni aina gani ya mti, ni miiba au mzabibu. Tutawajua kwa kutazama matunda yanayozaliwa kwao. Bwana wetu Yesu Kristo katika Yohana sura ya 15 ukisoma anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima, na ninyi ndinyi matawi ya huo mzabibu. Kwamba Yesu Kristo anasema yeye ni mzabibu, shina ambalo Baba amelilima, na sisi tunaomwamini Yesu Kristo tunaoitwa Wakristo ni matawi ya huo mzabibu. Kama sisi ni matawi ya huo mzabibu, kazi ya matawi ni nini? Kazi ya matawi ni kutoa zabibu ambazo zinatoka kwa hili shina. Zabibu zinaonekana, kazi ya matawi kwamba huu mti unapozaa zabibu hauzai wenyewe, bali unatumia matawi kutoa zabibu zake kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya wanadamu. Zabibu zinazaliwa kutoka kwa matawi, kwa sababu Yesu Kristo anasema mimi ndimi mzabibu na ninyi ni matawi. Kila tawi lizaalo litapaliliwa, litahifadhiwa kwa uzima wa milele, lakini tawi lisilozaa hilo hukatwa na kutupwa motoni liteketee. Swali, je, watu huchuma zabibu katika miiba? Jibu, hapana. Watu huchuma zabibu katika matawi ya zabibu, kwamba Yesu Kristo ni zabibu. Sasa mzabibu, matawi ni sisi. Sasa watu wanataka kuona matunda ya upendo, matunda ya imani yetu kwa Yesu Kristo ni nini? Ni upendo kwa ndugu. Ni lazima tuzae matunda ya kufaa ndege wa angani, wanyama wa porini, wanadamu na wadudu walukao na wadudu watambao. Upendo kwa ndugu. Kama hatuoni hizo zabibu, wewe ni tasa, tena wewe ni michongoma kabisa, miba. Unawezaje kusema wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo lakini huna upendo kwa ndugu. Mungu anasema utawatambua tu kwa hayo matunda. Upendo kwa ndugu. Ndugu yako ni mwenye njaa na wewe umebarikiwa riziki unamluka. Ndugu yako yuko uchi na wewe una nguo unamluka. Ndugu yako ni mgonjwa, huendi kumtazama kwa msaada, unasema tu mimi ni Mkristo, unaenda kila siku kanisani, lakini upendo kwa ndugu huna. Utawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao kwamba hawa ni wangu au la. Hawafai, Hapo tutawajua wewe ni Mkristo. Yesu Kristo anasema utawatambua hapo. Ikiwa ni mtumishi wangu utatambua kupitia upendo. Yesu Kristo anasema hivi, nawapa amri mpya, amri hii nawapa ni amri yangu, pendaneni ninyi kwa ninyi, na watu watakapowaona watatambua ninyi ni wanafunzi wangu. Upendo. Kusema wewe ni Mkristo, hii haina maana wewe ni Mkristo. Hata Yuda alisema hivyo. Hata Yuda Iskariot alifanya hivyo. Mbwa mwitu wanasema hivyo. Hawa manabii wa uongo wanasema hivyo, mimi ni Mkristo. Mitume wa uongo wanasema mimi ni Mkristo. Lakini utawatambua kwa matunda. Matunda zabibu wanayo, inatoka zabibu kutoka ndani ya moyo wao, au wanatoa miiba na michongoma. Lakini pili anasema au tini katika mibaruti. Je, watu wanachuma tini katika mibaruti? Jibu hapana. Watu huchuma tini katika mtini. Sasa kama kweli wewe ni mti wa mtini, tunataka kuona tini zinazaliwa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya mwenye njaa, kwa ajili mwenye kiu. Kama kweli wewe ni mtini, kweli mtini unaofaa, basi utazaa tini kwa ajili ya wenye njaa. Yesu anatujulisha hivi, mtawatambua kwa hayo matendo. Kwa nini Yesu anataja tini? Siku ile Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi katika Marko sura ya 11, asubuhi wakati anapanda kwenda Yerusalemu na wanafunzi wake, akaona mtini umestawi, matawi safi, kijani safi, umestawi. Akaukaribia ili apate tunda la kula, kwa sababu amejisikia njaa, anaona njaa. Ameenda katika huo mtini, anakuta hakuna tini, hakuna matunda ya kumfaa mwanadamu, ya kumfaa mtu mwenye njaa. Akaulani siku hiyo hiyo, za kuanzia na leo mtu asichume tini kwako. Mti ule ukafanyauka, ukakauka. Kwa nini? Unaonekana kwa nje ni mtini, unaonekana umependeza, umestawi, lakini hauna matunda kwa ajili ya mwenye njaa. Ndiyo, kwa macho ni mtini, ndiyo umestawi, una matawi safi, lakini matawi yake hayadhai tini kwa ajili ya mwenye njaa, kwa ajili ya mgonjwa, kwa ajili ya mwenye kiu, kwa ajili aliye uchi, hauzai matunda hayo. Mungu akaulani. Maana yake ni hii, Wakristo watahukumiwa kwa sababu ya amri ya upendo. Wakristo watahukumiwa kwa sababu ya matunda yao. Yohana 15 inaongelea zabibu. Mtu asiyezaa tawi hilo litakatwa na kutupwa motoni, jehanamu ya moto. Na Marko 11 anaongelea mtini. Yesu Kristo amesikia njaa, Yesu Kristo anaona njaa, lakini anausogelea mtini, naomba chakula. Mtini hauna chakula kwa ajili ya mwenye njaa, akaulani. Upendo. Tusome mara moja zaidi Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 12 anasema, hata asubuhi yake walipotoka Betania, aliona njaa, akauona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Yesu anaulani huu mti. Kwa nini Yesu anaulani huu mti? Kwa sababu huu mti unaonekana ni mtini safi, matawi yamenona, lakini hauna matunda, hauna chakula kwa mwenye njaa. Tangu sasa hata milele mtu asile kitu kwako. Hili ndio kanisa. Mungu anaongelea kwa habari ya kanisa. Liko kanisa ulimwenguni, ukilitazama limenona, limestawi, watu wengi wanasali humo, lina pesa, lina kila kitu, wanakusanya tu fedha na mali, Wamenona, ukiwatazama ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, amani iwe kwako. Maneno yao ni Yesu Kristo, Yesu Kristo, salamu zao ni Yesu Kristo, Yesu Kristo. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anaposogea kwao kwamba apate kitu chakula, kwa sababu anasikia njaa, Bwana Yesu Kristo anawaendea, anaona njaa, wanamtoa tupu, hatuna chakula. Yesu Kristo analilani hilo kanisa, atasema tangu milele, tangu sasa hata milele, asije mtu akapata chochote kwako, umelaaniwa, mtu wa kuzimu. Yesu Kristo analijia hilo kanisa, analijia hilo kanisa, hana nguo, yuko uchi, anaomba, wanamtoa patupu. Yesu Kristo anawajia, naumwa, ninaumwa, ninaomba, wanamtoa patupu. Alafu linajiita kanisa la Kristo. Kanisa watu wachoyo. Hapa naongelea kanisa zima na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa. Ni mtini tasa usiozaa. Kwa hiyo imani ni kama mti wa matunda na upendo ndio matunda ya huo mti wa imani. Sasa kama una imani na Yesu Kristo, lakini matunda ya imani hayaonekani kwa ndugu, kwa ndege wa angani, kwa wanyama, wewe ni mtini tasa usiozaa, umelaaniwa. Mchungaji tasa, mtumishi tasa na kanisa tasa. Haufai kuitwa Mkristo. Utawatambua kwa matunda yao. Mathayo 25 mstari kuanzia 33 mpaka kuendelea 40 kuendelea chini, anaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo siku ya mwisho atahukumu ulimwengu kwa sababu ya upendo. Hawana zabibu, hawana tini kwa ajili ya ndugu, hawana zabibu kwa ajili ya Kristo, hawana tini kwa ajili ya Kristo. Kristo anaona njaa, lakini hawampi chochote. Kristo ni mgonjwa, hawampi chochote. Kristo yuko uchi, hawampi chochote. Siku ya mwisho atawahukumu, atasema, nalikuwa na njaa hakumnipa chakula, nalikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa na kiu hamkunipa maji ya kunywa, nalikuwa mgonjwa hamkunipa msaada. Nendeni zenu katika moto wa milele. Watauliza, mbona hatukukuona Bwana? Mbona haukuja sisi tukuone wewe una njaa? Hatukukuona kipindi hicho huko mbinguni, tulikuonaje? Kama yule mmoja mliyemtendea ndugu yangu mlinitendea mimi. Mathayo 25 mstari wa 35 na 33 na kuendelea unasema kwa habari ya hukumu ya watu ambao hawana matunda ya upendo ingawa wanaitwa Wakristo, hawana tini. Mungu anasema, na hapo ndipo anaposema wengi wataniita Bwana Bwana, si wote wanaoniita Bwana Bwana. Mstari wa 21 anasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana ndio watakaolisi uzima wa milele, watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali wayafanyayo mapenzi ya Baba yangu. Mapenzi ya Baba ni yepi? Imani kwa Mungu na upendo kwa ndugu. Hizo ndizo amri za Mungu. Imani, kama unamwamini Yesu Kristo, basi tutaona imani yako inazaa matunda ya upendo kwa ndugu, kwamba wanao mzabibu, wanazaa zabibu kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wanadamu, wanazaa zabibu kwa ajili ya wadudu watambao na warukao, wanazaa tini kwa ajili ya mwenye njaa, wanazaa tini kwa ajili ya aliye uchi, wanazaa tini kwa ajili ya mgonjwa. Haya ndiyo mapenzi ya Baba. Lakini angalia kanisa la leo, hawana hayo mambo. Kanisa linafukuza watu ovyo ovyo, sio kumsaidia, wanampa matatizo. Eti Wakristo wakimwona Kristo mtu mmoja ana shida, basi wanamfukuza. Wao wanasikia ufahari. Nenda kwa Mkristo uombe lolote kwamba Bwana, nina dhiki hii, naomba msaada, anacho na anakutoa kapa mikono mitupu. Alafu anajiita yeye ni Mkristo, anaimba nyimbo, anaenda ibada, tini huna. Ingawa wewe ni mtini, lakini tini huna, hautaingia katika uzima wa milele. Mtasema kweli siku ile kwamba tulitoa pepo Kwa jina lako, tulifanya unabii kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi, tuliponya wagonjwa. Sitawajua, mtaenda katika moto wa milele. Kwa nini? Imani yenu ni tasa, ni mwili pasipo roho, upendo hamna. Kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, Yesu Kristo ni upendo. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa kwa upendo, tunataka kuona upendo wa Kristo kwa ndugu, kwa jamaa. Wakristo hawaelewi hili. Mungu ni upendo na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, yeye naye ni upendo. Kama wewe unamwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, umezaliwa kwa Kristo katika damu yake, wewe nawe ni upendo. Sasa Mungu anataka kuona tabia yake ya upendo wewe kwa ndugu, kwa mwenye njaa, kwa mwenye kiu, kwa mwenye aliye uchi, kwa mgonjwa, kwa aliyefungwa kifungoni. Unafanya nini ikiwa wewe ni upendo? Lazima uonyeshe matunda haya ya upendo kwa ndugu, ili watu watakapotuona waseme hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kujua Mungu ni upendo. Bwana wetu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni upendo. Na wewe kama ni Mkristo kweli ni upendo. Upendo wako unaonekana wapi? Kwa sababu upendo wa Mungu unaonekana kwa Yesu Kristo kwa wanadamu, na upendo wa Yesu Kristo unaonekana kwa wanadamu. Ametukomboa kutoka dhambi. Huu ni upendo mkubwa. Tena Mungu anasema jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu, akamtoa hata mwanaye pekee kwa ajili ya wenye dhambi, ili ulimwengu usipotee bali uokolewe kwa yeye. Huu ni upendo wa Mungu. Yesu Kristo alipokuja duniani, kwa kuwa yeye ni upendo, akachukua uchafu wa ulimwengu, akachukua dhambi ya ulimwengu, akaonekana yeye ni mwenye dhambi, akaonekana yeye ni mchafu, akapigwa msalabani kulipa deni la dhambi zetu. Sasa kwa damu yake sisi tunaitwa wana wa Mungu, tumezaliwa kwa yeye, tunaitwa wenye haki wa Kristo wa kweli. Sasa sisi nasi ni upendo, kwa kuwa tumezaliwa kwa upendo. Sasa upendo wa wewe uonekane kwa ndugu, jamaa, kwa jirani, kwa jirani yako, hata adui yako pia upendo uonekane. Tini ziko wapi kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya jirani yako? Yesu Kristo anataka kuona zabibu ziko wapi kwa ajili ya mgonjwa jirani yako? Zabibu ziko wapi kwa ajili ya jirani yako anayesimama barabarani anaombaomba 200? Zabibu ziko wapi? Kama kweli wewe ni mwanafunzi wangu, wewe ni Mkristo, zabibu ziko wapi? Mbona huzai? Ni matawi tasa. Zabibu ziko wapi kwa ajili ya mtu anayeombaomba, ni mgonjwa anataka msaada? Zabibu ziko wapi? Kwa sababu mimi ni mzabibu na wewe ni matawi yangu, na mimi nazaa zabibu kwa ajili kupitia wewe matawi, kwa ajili ya huyo mgonjwa, kwa ajili ya huyo maskini, kwa ajili ya huyo mhitaji. Sasa zabibu zangu kwa ajili ya huyo unayempita hapo anaombaomba ziko wapi? Watu wataulizwa siku ya mwisho, zabibu ziko wapi? Kama mimi ni shina mzabibu, wewe ni matawi, nategemea wewe matawi yangu uzae zabibu zangu kwa ajili ya huyo maskini, kwa ajili ya huyo mgonjwa, kwa ajili ya huyo aliye uchi, kwa ajili ya huyo mwenye njaa na kiu. Mbona sioni zabibu zangu kwa ajili ya mtu wangu, kwa ajili ya watu wangu? Wewe unaitwa matawi ya mwana ya Yesu Kristo. Wewe ndiyo matawi ya zabibu Yesu Kristo. Mbona hutoi zabibu kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya mwenye njaa, kwa ajili ya aliye uchi? Siku ya mwisho atasema, ondokeni kwangu, siwajui wote nyinyi. Tini ziko wapi? Wewe ni mtini ndio, umestawi ndio. Tini ziko wapi kwa ajili ya ndege wa angani? Tini ziko wapi kwa ajili ya wanyama? Tini ziko wapi kwa ajili ya viumbe vyangu hivi, jirani yako, adui yako? Tini ziko wapi? Wakristo wanatakiwa kujua kuitwa Wakristo, hii siyo tiketi ya kuitwa we ni mcha Mungu, bali Ukristo wetu uonekane katika upendo kwa ndugu, upendo kwa jirani, upendo kwa kila mtu, umtendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanapita mitaani huko, wanaenda kanisani, wamebeba pesa, lakini wanamuona mtu amesimama, amekaa chini, masikini, kilema, kipofu, anaomba na anamluka, asijue huyo ndio Yesu Kristo. Anamluka, anashindwa kumpa 200, anashindwa kumpa 500.
Anamluka, anaenda nayo 10,000 5,000 kanisani, anafikiri huo ndio upendo. Na watumishi wa Mungu wanafanya hivyo hivyo, wanapita na gari lao, wanamwona mtu anaomba gari la milioni 100, milioni 60, milioni 200, anapita hana 500 kwa ajili ya huyo kilema, hana 500 kwa ajili ya huyo masikini kipofu anayeomba njiani. Anajiita Mkristo huyo, eti ni matawi ya mzabibu Yesu Kristo, halina tini, halina zabibu kwa ajili ya masikini. We ni Mkristo wa aina gani? Unapotea. Chakula chako kwa siku unakula zaidi ya 300,000, 400,000, lakini huna 500 kwa ajili ya masikini aliyekaa njiani. Yesu Kristo yuko njiani anaomba. Jirani yako yuko hapo anahangaika, hana chakula, wewe unakula chakula cha shilingi 50,000 kwa siku, 100,000 kwa siku, unaingia na gari la milioni 300, lakini hata kumkumbuka masikini, tini yako haionekani, hazionekani tini kwa ajili ya masikini. Hata mti haujawahi kufanya hivi. Mti unazaa matunda kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili yake. Unazaa matunda kwa ajili ya ndege wa angani, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wadudu watambao na warukao. Lakini wewe unayeitwa ni matawi ya Yesu Kristo, huna zabibu kwa ajili ya masikini. Sio Ukristo huo, huna upendo. Yesu Kristo anasema mtawatambua kwa matunda yao. Watu hawachumi zabibu katika miiba, hao wote ni miiba Yesu anawaita. Ukiona hivyo, hizo ni miiba, michongoma hiyo, tena ni misumari kabisa hiyo, ina maumivu tu, tena ni mibaruti mibaya mno. Ndio maana anasema katika mti mbaya huwezi kuchuma matunda mema. Katika mti mbaya, kwa mtu mbaya yoyote huwezi kupata mema, na kwa mtu mzuri yoyote huwezi kupata mabaya. Kwamba huyo kama kweli ni Mkristo atatenda amri ya upendo. Tupendane. Yohana anasema katika waraka wake, anasema mtu akiwa amebarikiwa riziki na ukamwona ndugu yako amepungukiwa na riziki ya dunia hii, ukamzuilia upendo wako kwake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yako? Wewe utasemaje ni Mkristo? Umebarikiwa riziki, una chakula, umebarikiwa riziki, una nguo, lakini unamwona ndugu yako amepungukiwa, hana vazi, amepungukiwa, hana chakula, ni mgonjwa. Ndugu, sio ndugu tu wa damu, ndugu jirani, hata adui, na wewe umemzuilia riziki. Ndugu katika Kristo umemzuilia hiyo riziki. Je, upendo wa Mungu akaaje ndani yako? Wewe ni mwongo, unapenda kwa neno, sio kwa tendo. Yaani mdomoni mimi ni Mkristo, lakini katika upendo wewe ni shetani ibilisi. Tusome mara moja zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 unasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake? 18, watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo la na kweli. Mungu anatueleza tusiwe wenye upendo wa mdomo tu kuongea Bwana Yesu asifiwe, mimi ni Mkristo. Fanya tendo la upendo kwa ndugu masikini. Lakini kama hauonekani upendo, wewe ni shetani, tena mashetani, na ni kanisa la mashetani. Kwa sababu Mtume Yakobo anasema katika waraka wake sura ya 2, anasema hivi: mtu yoyote ambaye hana upendo kwa ndugu, huyo hata kama anasema anamwamini Yesu Kristo, huyo ni mwongo, huyo imani yake ni sawa na mashetani. Kwa sababu mashetani yanaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na wewe unaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, imani yenu ni sawa. Lakini mashetani ingawa yanaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hawaendi mbinguni, wao ni sehemu yao katika moto wa milele. Kwa nini? Kama wanaamini Yesu Kristo na wanaenda motoni kwa sababu gani? Kwa sababu hawana lugha ya upendo. Mashetani, shetani hawana lugha ya upendo. Kwa hiyo sisi ni tofauti na mashetani katika sehemu moja tu, lugha ya upendo ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Wewe unaamini na mashetani wanaamini, mko sawa. Lakini kama huna lugha ya upendo kama mashetani, wewe na mashetani ni ndugu.
Kuonyesha sisi ni wana wa Mungu, upendo. Shetani hana upendo, mashetani hayana upendo. Wao wanamiliki mauti, wao wanamiliki ukatili, choyo, hila. Lakini Wakristo sisi ni zaidi ya mashetani, kwa sababu upendo ndio msingi wa maisha yetu. Upendo ndio mzazi wetu, upendo ndio Mungu wetu, upendo ndio Bwana wetu, upendo ndio moyo wa Wakristo. Huna upendo, wewe ni sawa na mashetani, umekufa, ni mwili pasipo roho. Watu wageuke, tumwamini Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, hata kama una makanisa, unaongoza makanisa, hata kama una watu wengi, maelfu maelfu unawahubiria, huna upendo wa Yesu Kristo, sawasawa na bule. Siku ile utaitwa mbuzi. Siku ya hukumu, wewe ndio mbuzi uliokuwa upande wa kushoto kwa ajili ya kwenda moto wa milele. Lakini wenye upendo wa Yesu Kristo, wanaosimama na kumpa ndugu yake chakula, kusema Bwana wangu, Bwana Yesu Kristo amenipa hiki nikupe, hawa ndio kondoo watakatifu. Unacho riziki, unayo riziki, nenda kwa jirani yako, au nenda sawasawa na jinsi unavyoona nafasi ipo, mwambie Bwana Yesu amenipa hiki nikupe. Huyu atamtukuza Yesu Kristo na wewe utakuwa mtumishi wa kweli. Fanya hivyo utaishi. Simama kama ni mtumishi, simama, kwa sababu hukumu inatajwa kwa watumishi. Utasema nimetoa pepo, utakataliwa. Niliponya wagonjwa kwa jina lako, utakataliwa. Kwa sababu gani? Hukuenda kwa jirani kumpa chochote, kusema Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo amenituma hiki nikupe. Hukufanya. Bwana wangu Yesu Kristo amenituma nikupe hii nguo, hukufanya. Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nilete matunda haya hospitali, ndugu nayeumwa, hukufanya. Unaonyesha tuna uwezo mkubwa wa kifedha. Mchungaji amebarikiwa, ana kila kitu, anaongelea utajiri, fedha na mali, kila kitu. Yeye hubiri zake zote ni fedha na mali, anahubiri fedha na mali, anahubiri tu fedha na mali, anakusanya fedha na mali. Watumishi wake wanatembea pekupeku, wanaokuja kusali kwake hawana chakula. Ni hatari kubwa. Mtumishi anatamka ovyo, anatamka tu kwamba mtu akija kwangu hana hela, bora asije kanisani. Huna sadaka, usije kanisani. Huyu anamtaka mtu awe mali ya Kristo au anataka pesa ya huyo mtu? Tunaona watumishi wanatamka, kama huna pesa unakuja kanisani usije. Unakuja kufanya nini? Hata kama we ni kilema, umepewa 500 humo njiani, lazima uilete hapa. Huyu ni Mkristo huyu, utawatambua kwa matunda yake. Wanaitafuta hata 200 ya kilema aliyepewa barabarani, wanaitafuta hiyo. Hawa hawatafuti roho za Mungu, wanatafuta fedha na mali kupitia watu. Ni hatari kubwa hiyo. Watu wanaongea mambo ya ajabu sana. Watu hawataki upendo, wanakuuliza wewe unataka kusaidia watu, wewe ni Yesu? Kanisa, mtu mtumishi anakuambia hivyo, mtumishi wa kanisa kubwa anaongea kwamba unataka kusaidia watu, wewe ni Yesu. Yesu ndiye anayesaidia watu, sio sisi. Sisi hatuna upendo wa Yesu Kristo, hatuwezi kufanya kama Yesu Kristo. Sasa kama wewe sio Yesu, wewe ni nani? Unajiuliza wewe kama mtumishi unatamka kabisa wewe na kanisa lako sio Yesu, wewe ni nani? Kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo na Kristo ndiyo kichwa cha mwili. Sasa kichwa na mwili ni kitu kimoja. Wewe unaposema wewe sio Kristo, wewe ni nani sasa? Wewe ni ibilisi, wewe ni joka, kwa sababu Mungu ni upendo, Kristo ni upendo, na mwili wa Kristo ni upendo kwa jirani. Wewe unasema sisi sio Yesu, hatuwezi kusaidia mtu, unafukuza mtu. Mtawajua kwa matunda yao. Sisi hatuwezi kusaidia mtu, sisi sio Yesu. Yesu ndio anasaidia watu, sio sisi. Sasa Yesu anasaidia watu ndio. Kama Yesu anasaidia watu, yuko wapi? Yesu ni wewe. Amekuacha mtumishi wake, fanya hiyo kazi. Anasema lisha kondoo wangu. Anamwambia nani? Anamwambia Simoni Petro. Manake mitume, watumishi, wachungaji, chunza, lisha kondoo zangu. Wewe unasema wewe sio Yesu. Ni hatari kubwa, na watu wanasali kwenye hilo kanisa. Yako hapa Dar es Salaam makanisa haya, makanisa ya ovu mechafu ya kuzimu. Wewe sio Yesu, unasema kabisa mimi sio Yesu, siwezi kusaidia watu. Hii inamaanisha umekana mimi sio Mkristo, kwa sababu kama kweli ni Mkristo, hii inamaanisha wewe ni mwili wa Kristo. Sasa mwili wa Kristo ndio wenye mikono, ndio wenye miguu.
Kichwa hakina mikono, kichwa hakina miguu. Kichwa kinaamuru mikono ifanye kitu kwa ndugu, kichwa kinaamuru miguu iende kwa ndugu ikamsaidie. Wewe unasema mimi sio Yesu. Hii inamaanisha umekaa na mimi sio mwili wa Kristo, kwa sababu mwili una mikono ndio usaidie watu, mwili una miguu ndio usaidie watu. Kichwa akisema nenda kamtazame huyu kwa msaada, manake miguu ndio inaenda, mikono ndio inaenda. Wewe unasema wewe sio Kristo. Wewe ni nani? Na una kanisa unachunga, wewe ni nani? Nikiona watu wanasali kwenye makanisa hayo na najua yako hapa, naona uchungu sana. Wanafundishwa uchungu. Kanisa hilo usiseme Bwana nisaidie nauli kidogo, watakwambia hamna, muombe Mungu, nenda kwa imani. Bwana nina shida kidogo, sina chakula, anakwambia ishi kwa imani. Yaani anakwambia ishi kwa imani, hakupi chakula, hakupi msaada, anakwambia nenda kwa imani. Muumini akiumwa kwenye hilo kanisa wanamfukuza kwamba unajua hapa tutapata hasara, kuna hela inatakiwa. Wanakufukuza, hawaoni aibu. Kwa sababu gani? Wao sio Wakristo, wanakuambia sisi sio Kristo, hatusaidii mtu. Yako hapa liko huko Bunju, kanisa safi liko huko Bunju. Sisi sio Kristo. Na ndio maana kwenye makanisa hayo, kwenye kanisa hilo wanapiga nyimbo za Sierra Leone madhabahuni. Madhabahuni anapiga Sierra Leone, Westlife, Michael Jackson, ndio nyimbo kwaya hizo. Unajua kabisa kweli hawa sio Kristo. Unapiga nyimbo ya kumwaga mtu kwenye msiba, see you again. Unamwaga nani kwenye hilo kanisa? Wanaagwa hao wanaosali hapo kwamba kwa heri mmepotea. Kweli hao sio Kristo. Kanisa liko hapo Bunju, ukienda hapo Bunju unalikuta. Ni hatari, kuweni macho, jihadharini na manabii wa uongo. Ni hatari. Makanisa yanaongea mambo ya ajabu kabisa. Yanawezaje kujiita Wakristo hao? Kwa sababu tu wanaona hao watu wana rangi nyeupe, basi wametoka nchi za nje, wanasali hapa, wanafungua makanisa. Watu wanaona sifa kusali na wazungu na Wakorea na Wachina, wanaona raha kusali na hao watu, lakini hawa watu wanasema sisi sio Kristo, si hatusaidii mtu, hatuna upendo. Sisi huwa kanisa la Kristo halina upendo, upendo ni wa Yesu Kristo, sio sisi. Sasa wewe ni nani? Unasali hivi, wewe ni nani? Kama wewe ni katili kiasi hivyo, ni mashetani, kwa sababu Biblia inasema, Yakobo 2 inasema mashetani wanaamini Yesu Kristo, lakini hawana upendo, wanaenda motoni. Wewe unaamini Yesu Kristo, lakini huna upendo kama Yesu Kristo. Wewe na mashetani ni sawa. Wana furaha tu kusali na wazungu. Tunasali kanisa la wazungu, tunasali kanisa la Kikorea, sijui tunasali kanisa la Wachina. Shetani wakubwa hawana hata upendo. Tini ziko wapi kwa ajili ya maskini? Tini ziko wapi? Mzabibu uko wapi kwa ajili ya watu wa Mungu wenye njaa? Unasema we ni Mkristo. Shida kabisa, unapiga nyimbo za Sierra Leone, Michael Jackson, Westlife ibadani, alafu unajiita we ni Mkristo. Umelaaniwa kabisa, umelaaniwa, huna Mungu kabisa. MTAWATAMBUA kwa matunda yao. Hata neno hili wanaligeuza, wanawafundisha watu kusema nyinyi ni mti mbaya, aminini nyinyi ni mti mbaya, nyinyi sio mti mwema. Hey, sasa mti kama mbaya, Yesu anasema hawa ndio watakaochomwa moto hawa. Sasa wewe unakubali kabisa wewe ni mti mbaya, mimi ni mti mbaya, sina upendo mimi. Kumbe wewe ndio mbwa mwitu. Kumbe wewe ndio uliyevaa vazi la kondoo. Kwa sababu Yesu amesema jihadharini na hao watu, kwa sababu katika mti mbaya huwezi kuchuma matunda mema. Sasa wao wanasema mimi ni mti mbaya, ina maana hawa hawana upendo, na wao mahali pao motoni, wanawazuga watu, wanaopeleka watu. Na mtu umekaa akili zako unasema Mkristo hana matendo mema. Wewe, Mungu ni upendo, na upendo wa Mungu ni Kristo. Yesu Kristo ni upendo, na upendo Kristo, msamaha wa dhambi tumepewa. Sisi tumezaliwa kwa Yesu Kristo, ni wana wa Mungu, wana wa upendo. Upendo uonekane kwa ndugu. We unasemaje huna upendo? Acheni mambo haya, kimbieni hayo makanisa. Hayo makanisa unapeleka motoni. Ukiwaangalia wanaona wanavaa vikuku, Sketi, wanavaa chupi tu kanisani, makaptula tu, eti Mungu haangalii mwili. Mungu haangalii mwili? Wapi Mungu aliposema nendeni ibadani uchi? Wanajiona wanasoma maandiko wanayajua sana, lakini hayo eti hawayajui. Wanaenda na chupi tu, wanawake wamevaa vikaptula vikuku, eti usasa huo. Anaenda kutoa shuhuda madhabahuni, na hao ndo wanaoimba Westlife. Michael Jackson, nyimbo iimbwe madhabahuni. Hivi kweli hilo kanisa la Mungu? Na wewe umekaa unasema tu safi safi, rudia rudia rudia. Ni hatari kubwa. Kuzimu kunapokea watu wengi wa kisasa, upendo hawana. Neema na iwe kwenu na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.